Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika nyumbani kwa Sheikh Hijja. Ni muda kidogo hatujapiga stori na Maks Media kama ilivyokuwa kawaida yetu kutokana na mambo mbalimbali, lakini this time tukaona isiwe kesi, tumtafute tena Sheikh Hijja tuweze kumtembelea, na tumepata bahati ya kukaribishwa nyumbani kwake. Sheikh Hijja, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo bado tunaendelea kuishi kwa nguvu zake na rehema zake. Tupo Bwana Max, habari za kwako?
Salama kabisa, naendelea vizuri.
Habari za masiku? Tunaendelea vizuri.
Okay, naona upo ndani ya kanzu.
Naam. Nipo ndani ya kanzu.
Okay,
Lete habari.
niko safi, nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Asante sana. Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Tupo katika Ramadhani na naona tunakaribia kuimaliza sasa, zimebaki siku chache tu.
Naam. Tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, mwezi wenye mambo mengi kama walivyoeleza wasemaji, lakini mwezi umekwisha tena. Bado siku tatu, wengine mbili. Mwezi wa maghfira, mwezi wa rehma, mwezi wa neema, mwezi wa huruma, wa baraka. Na bahati nzuri mwezi huu umeingia na mambo mema mawili, Ramadhani na Kwaresma.
Ndio.
Ramadhani Na Kwaresma.
Na Kwaresma.
Kwa hiyo Waislamu wako kwenye mfungo, Wakristo wako kwenye mfungo.
Okay.
Kwa hiyo umekuwa mwezi wa nuru pande zote mbili. Ipatikane baraka kwa watu wote.
Okay.
Lengo la miezi hii na funga hizi, watu wajue kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo na wale wenye nguvu na kusudia hapo wenye pesa wajua kumbe njaa ndo iko hivi. Kwa mtu akikulalamikia bwana sijala, ile shinda shinda yake uwe unajua kwamba kumbe mwenzangu haja, kumbe swaumu mtu akishinda njaa na hivi.
Unajua Kumbe anajisikia hivi.
Ndo moja katika swaumu kufunga. Lakini pia watu wanapata afya.
Okay.
Watu wanakuwa na moyo wa huruma pande zote. Kwa hiyo ndo mengi ya kusema katika Ramadhani yashasema.
Kipindi kama hiki tunajifunza kwamba ukisikia mtu kwamba bwana sijala bwana, naomba nisaidie hata 2000 nikale, unakuwa unahisi kile ambacho
Ambacho ulikuwa nacho kwamba kumbe ndo huyu hajala, kumbe swaumu ndo inauma hivi.
inavyokuwa
Unaingiwa na mapenzi na huruma. Ndio maana Bwana Max, vitabu vyote vinne vimesema mtu mwenye asili ya uchamungu ni yule mwenye kupenda kumkirimu mwenziwe wakati wa njaa, wakati wa shida,
wakati wa shida.
Kwa sababu shida inauma haswa ya chakula.
Oh.
Ndio maana Mungu akaleta, hebu fungeni ili mupate afya, lakini muingiwe na mapenzi na huruma na msaidia nyie matajiri msoijua njaa, njaa ndo hiyo, ushafahamu eh?
Ndo hiyo Kwamba mtu akikaa siku nzima hajala ndo anakuwa hivi.
Anakuwa hivi
Okay.
Lakini kiibada swaumu ni mtu kuunguza madhambi sawa. Anaporomosha madhambi, anaondosha tena mikosi, anaondosha nuksi, alafu anakuwa karibu na Mola wake mtukufu, kwa sababu mtu mwenye kufunga akiomba dua alirudi.
Oh.
Mtu akifunga akiomba dua huwa hairudi kwa Mwenyezi Mungu, inakwenda moja kwa moja Kwa sababu si upo kwenye ibada, uko kwenye ibada.
moja kwa moja. Oh.
Kwa hiyo ukishafunga ule ukaribu wa Mungu unakuwa karibu sana. Kwa hiyo chochote usemacho cha kheri Allah anakipokea.
Cha heri.
Allah huwa anakujibu, inabaki matekelezo, anajua yeye itamtekelezea lini, saa ngapi. Kwa hiyo sisi tunaomba Ramadhani irudi nyuma.
Eh?
Irudi nyuma? Ashe.
Sasa situpati, si mnajua ile fadhila kwa sababu mwezi wa Ramadhani ufanyacho kimoja ulipwa mara 100 mfano wake.
Ukifanya kitu kimoja cha heri
ulipwa mara 100. Mfano, kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tabasumuka fi wajhi akhika lakaswadaka, kutabasamu katika uso wa Muislamu wa mwenzio, yani kutabasamu katika uso wa Muislamu mwenzio, mnacheka kwa bashasha, mnafurahi, Mungu anaandika sawasawa na mtu aliyotoa swadaka. Haya, ukitoa swadaka mwezi huu unaandikiwa nini?
Okay.
Sawa eh? Yani kule kucheka vizuri na mwenzio, ndugu yako, binadamu, ndani ya mwezi huu na miezi mingine yote, lakini ndani ya mwezi huu ukaona furahi, mnaongea kwa basha, Allah anaandika umetoa sadaka. Haya, ukitoa kabisa unaandikiwa nini? Na mwezi huu ulivyo, miezi mingine ukifanya la kheri moja unalipwa 10.
Ukifanya la kheri moja 10.
unalipwa Mwezi huu ukifanya la khairati unalipwa 100. Sasa sisi haiwezekani tena kurudi, lakini ingekuwa hizo dua zinatakiwa hairudi. Japo Mwenyezi Mungu asema naam,
Sasa Sheija, ukifanya la heri moja unalipwa 100. Wakati gani? Yaani wakati ule tayari ambao umefunga au wakati ule mtu yani ukiwa kwenye hali ya kufunga,
yani ndani ya mwezi huu ukiwa umefunga, hata ikiwa usiku, tena usiku ndio inazidi zaidi.
Oh. Inasemekana kwamba usiku ukiomba dua inafika mapema kuliko mchana.
mapema. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu usiku huwa ndo zile kheri zake zinashuka karibu sana.
Okay.
Ndio maana watu wote wamekubaliana, wataalamu wa ilmu wa mambo wanasema ikifika usiku ule mkono wa Mungu unashuka. Haimaanishi Mungu ana mkono, zile kheri zake zinakuwa karibu sana. Ndio maana watu wanaambiwa msipende kulala, kesheni uniomba, aduuni astajibu lakum, hebu niombeni mimi Mwenyezi Mungu Mola wenu nitakujibuni. Sawa eh? Kwa hiyo watu wanatakiwa wawe wanapenda sana haswa katika mwezi huu. Na mwezi wenyewe ndio ushaisha siku tatu, Muda wote.
Na ni muda gani usiku?
Lakini kuna maalumu, kuna kuanzia usiku umegawanyika.
Usiku kuanzia saa 1. Ndio.
Kuna mwingine anatakiwa aanze kulala afu aamke, yani amka saa 7 kwenda alfajiri. Mwingine ana uwezo wa kufanya dua zake mpaka saa 8 akalala, kutokana na majukumu aliyokuwa nayo ya mchana wake. Mwingine
Hata akianzia saa 1 saa 1 ya usiku au saa 3,
ya usiku, yani anatakiwa alale alafu kwenye saa 7 8 aamke.
Okay.
Mwingine anaweza kuanza saa 3 akasimama saa 7. Mwingine akaanza saa 7 akaanza saa 8 usiku mpaka asubuhi, akimaliza na shughuli zake anaenda zake ofisini kwake. Lakini kwa mwaka kuna miezi minne mitukufu
Kwa mwaka. Upi na upi?
Sasa sijui kama utaijua wewe.
Ndio utaje sasa.
Ile miezi imetajwa. Kuna mwezi unaitwa Rajab. Kuna mwezi unaitwa Shaabani, ule kabla Ramadhani.
Oh, Shabani.
Na kuna mwezi huo Rajabu, na kuna Shaabani, na kuna mwezi wa mfungo tatu ule wa Idi, ile Idi ya kuchinja.
Kuna Shabani. Shabani. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Wengine wakasema hapana, wanawachuoni hapo wamepishana kiilmu. Wengine wakasema kuanzia mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu, na mwingine ni Rajab. Wengine wanasema miezi hiyo mitatu imefatana, mmoja umejitenga. Umefahamu vizuri? Ramadhani haupo. Sawa. Kwa nini haupo? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekuwa mwezi mtukufu kwa yale yaliyomo katika ule mwezi, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi uliteremka Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani kuna neno linaitwa Lailatul Qadri.
Okay.
Hiyo Lailatul Qadri au Lailatul Qadri hiyo, huo usiku wenye cheo haupatikani ila ndani ya mwezi huu. Sasa mwezi, yani huo usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Ndio maana huu ukaitwa mwezi mtukufu.
Oh. Na huu mwezi wa Ramadhani ni wangapi katika ile miezi ambayo umesema minne mitukufu?
Huu sasa katika ile miezi minne huu haupo.
Haupo.
Ila umekuwa mwezi mtukufu kwa yale yaliyomo katika ule mwezi.
Okay.
Kwa nini? Khairum min alfi shahri, Mungu anasema huu mwezi mtukufu, huu mwezi wa Ramadhani, hiyo siku ya Lailatul Qadari inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huu ni bora kuliko miezi Ndio maana huu ukawa mtukufu.
Mmoja 1000. Okay.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa sababu kuna neno mule linaitwa Lailatul, usiku wenye cheo haupatikani ila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Usiku wenye cheo.
Nikutolee mfano,
Ukisema usiku wenye cheo
ndo usiku wenye cheo ndo wa kumi hili lote, ili kumi la mwisho Ramadhani na makumi matatu. Kumi la kwanza, la pili, kumi la kwanza la rehma, kumi la pili linaitwa la maghfira, hili kumi linaitwa iti kumi na nari, la kuwekwa huru na watu na moto.
Na tatu. La mwisho.
Sasa hili kumi la mwisho ndo lina kitu linaitwa Lailatul Qadr. Sawa sawa, ndio maana kumi hili watu wanakesha kutoka mwezi 20 mpaka 30, wako msikitini tu wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa nini? Anasema mtu mwenye kukutiwa na huo usiku kuna daraja kubwa hatuwezi kuzitosha, yani hatuwezi kuzieleza. Sawa. Kwanza kusamehewa mtu madhambi ya miaka iliyopita
Miaka iliyopita madhambi ya miaka iliyopita na miaka ijayo, dhambi ambazo tutatenda miaka ijayo
ya kwake na miaka ijayo alizozifanya miaka iliyopita na atakazozifanya miaka kusamehewa Mungu.
Oh, ijayo.
Mtu akidiriki kukutwa na usiku huo, ndio maana watu wanakesha.
Oh.
Na ni wengi wanasema sasa hivi itakuwa hasara kubwa mtu kulala katika kumi hili. Yaani jitahidi upate japo masaa matatu
La mwisho, la mwisho.
4, ushafahamu? Kwa sababu walirudi kila siku kila siku. Unaona eh? Usiku wenye cheo mtu hupandishwa daraja, hupewa fadhila maalfu na maalfu na maalfu na maalfu.
Okay.
Nikutolee mfano Bwana Max.
Ndio.
Umeona sisi wanadamu alivyotuumba Mungu, kuna watu watukufu
Kati ya wanadamu hao kuna watu Ndio.
watukufu. We Bwana Max ndo sawa na mkuu wa mkoa, lakini si mtu yule.
Hapana.
Kwa nini?
Tupo tofauti hata kifikira na
Basi na miezi ndio hivyo. Yote ni miezi ya Mungu, lakini kuna miezi mitukufu, yaani Mungu anachagua.
Oh. Kwamba mwezi huu
Wewe ni mtu, lakini wewe utakuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa na mabodigadi, mibunduki, migari, nini, mikamera, lakini wewe Max unayo au mimi Sheija mla miogo nayo?
Sina. Sina.
Sawa sawa, eh? Lakini mimi ni mtu
Mla miogo hawezi kuwa na mabodyguard.
Anakula miogo, ule miogo na mabodigadi Max.
Si unakuwa uwezo wa kulipa.
Yeye wewe ushawahi kumuona mkuu wa mkoa anakwenda sehemu anapima weka miogo 500 anaweza?
Wengine wanaendaga wanakula au ikiitifaki hawatakiwi kula.
Ngoja sasa, Wale ukiona kaenda kushapelekwa watu wa kupelelezwa, bwana wewe ndo anawekwa mtu, wewe uza miogo. Sisi tunajua yale mambo, sio avamie tu.
Oh. Lakini sio kusema labda aende tu avamie.
Sawa. Kwa hiyo mimi Sheikh Hijja tofauti na mkuu wa mkoa, tofauti na mkuu wa wilaya, lakini ni mtu tu yule anakula kama anavyokula mimi. Hata vyakula vimetofautiana sasa, unaona? Mimi naweza nikapika ubwabwa na maharage, ye nyama zinaagizwa, nyama pori, sijui nini, ghasia, wapishi. Sawa sawa, eh? Lakini ni mtu. Haya, Mamangu mimi au mama yako wewe bwana Max ndo sawa na mama rais, lakini ni mtu tu.
Kama wewe. Hapana.
Mama ni mtu na mama yako wewe na mimi ni mtu, lakini Mungu kampa utukufu awe rais. Ushafahamu? Sasa na ile ni ratiba ya Mungu, yani ile Mungu katika maumbile anafanya yote hii miezi ya Mungu, lakini huu uwe mtukufu, lakini huu uwe mbora zaidi kwa sababu ya kitu hiki.
Ndio.
Ushafahamu vizuri?
Okay, nimeshakuelewa.
Kuna mtu anaweza kuwa mtukufu kwa daraja kidini. Yaani mimi Sheikh Hijja mwalimu wa madrasa Kwembe siwezi kuwa na shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, shekhe wa Libya. Tofauti sawa na shekhe wa mkoa.
Huwezi kuwa Oh, haiwezekani.
Yule ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mambo yote ya kimkoa anasimamia yeye.
Mimi niko Kwembe hapa, kazi yangu naangalia darasa zile mbili basi.
Yeye anaangalia kiujumla.
Mkoa mzima, walimu nini wanahitaji gani, madrasa zimekuwaje, mashehe sijui mayatima, wajane. Yeye ndo kazi yake kubwa, ndio maana akapewa ushehe mkubwa.
Okay.
Sasa ule kapewa na Mungu. Bwana wewe Shekhe Walidi utakuwa shekhe yule, Allah ndo kamchagua.
Hivi wakati wa kuzaliwa Mwenyezi Mungu, yani kabla hujazaliwa anakupangia bwana, wewe utakuwa una wadhifa fulani au utakuwa hivi. Inatokea vipi?
Kuna kitu kinaitwa riziki. Kuna kitu kinaitwa
riziki.
Mwenyezi Mungu alivyo
Ndio.
Wanagawa mambo.
Oh.
Kidini sisi tumeambiwa tusome. Kidini tumeambiwa Man arada dunia fa alaihi bil ilmi, mwenye kutaka dunia.
tusome.
Mtume anasema basi mtu huyo asome. Yaani ukitaka dunia Soma.
soma.
Wa man arada al-akhira, na mtu mwenye kutaka maisha mazuri ya akhera soma. Wa man arada huma, na mtu mwenye kutaka vyote, yani dunia au ufahamike, akhera pia uwe vizuri, soma. Kidini hiyo, ukitaka vitu hasa usome
kidini. Usome kidini. Unaposema Usome, usome.
Vyovyote. Yani ukitaka dunia soma, maanake elimu ya secular soma, Na ya Mungu soma, usibague.
Soma, okay. Usibague.
Na hata Mungu aliposema watu someni, hakusema someni elimu hii tu, someni yote ya akhera, ya wapi, yote someni, mtafaidika. Sawa sawa vizuri. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna matukio makubwa. Kwanza watu wawe wacha Mungu.
Ndio.
Pili watakasike na madhambi. Tatu kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Nne hapa ni pashereshi kidogo. Unaijua swadaka, yani swadaka.
Swadaka.
Swadaka mtu hutoa alichonacho.
Ndio.
Ndio swadaka. Sasa tumeambiwa sisi na mabwana wakubwa, mtu mwenye kutoa swadaka huu mwezi wa Ramadhani, Allah anaandika umetoa zaka.
Oh.
Zaka
sio sadaka tena, zaka.
Zaka ni fungu katika mali.
Okay.
Na hii zaka ni nguzo katika nguzo za dini. Wengi hawatoi. Sasa basi hata Ramadhani toeni sadaka, watu hawatoi. Wako baadhi ya watu hawatoi hata Ramadhani.
Magumu
kabisa. Ndio maana hata useme chochote.
Hata unavyoenda kununua kitu, acha hata change. Acha hata change, sinakuwa sawa tu. Mfano umeenda kununua kitu labda kwa mama ntilie.
Sasa labda unuie kwamba Mwenyezi Mungu naenda kununua mchele kilo 10, nitatoa shilingi 50,000, nyingine sadaka. Ukinuia Allah anaipokea. Lakini sadaka si ina pahala pa kutoa, uende dukani.
Okay, sawa.
Sawa.
Ndio.
Na hiyo ndo nyingi za mwezi wa Ramadhani, mengi mengi. Lakini mimi kuna maswali mawili najiuliza.
Ndio.
Huu mwezi Waislamu wanafunga, Wakristo wapo kwenye mwezi. Mbona majuisi yanaisha mitaani mapema, anakunywa nani?
Ni swali unauliza. Unaniuliza mimi au unawauliza hao?
Nauliza hii si media.
Unauliza hao.
Kwa sababu ina maana wenye vidonda vya tumbo ndo nchi nzima wote wana vidonda vya tumbo.
Na wengine wagonjwa
wa maradhi gani?
Ya kawaida kwamba hawezi kufunga.
Sasa hiyo sawa. Ila
lakini pia kuna wengine wanafanya kazi ngumu.
Sawa.
Wanaofanya kazi ngumu wanaruhusiwa kufunga.
Ngoja. Sheria ya dini imeweka mtu mwenye tatizo asiyeweza kufunga afanye hiki, wao wanafanya, kwa sababu kufunga ni nguzo, sio khiari.
Ni nguzo.
Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa watu kabla yenu, sio mmekhiarishwa. Kwa hiyo kama huwezi kufunga, kuna kitu unatakiwa ukifanye mbadala wa kufunga, wanafanya.
Kitu gani hicho?
Sasa hiko tutasema.
Okay. Cha kufanya badala ya kufunga.
Yani huwezi kufunga, ufanye hiki, dini imeelekeza. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Haya. Lete habari nyingine.
Sawa.